Jambo popote ulipo na karibu katika makala maalum ya Tanganyika TV. Tanganyika TV unaweza ipata kwenye mtandao, anwani ikiwa ni tanganyikatv.com, na vile vile unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii iwapo ni TikTok, Instagram, Twitter, mtandao wote ule ambao unataka, @TanganyikaTV ndipo nyumbani pale. Kwa leo mimi jina langu ni Gode na tuna wageni maalum kutoka bara la Afrika.
Kiswahili ni ngumu sana.
Hamna tatizo.
Mimi jina ni Chance
Aha.
Mbanza.
Yeah.
Si hivyo? Natoka Rwanda.
Natoka Rwanda. Karibu sana. Aha.
Asante.
Na mimi pia naitwa Serugo Benjamin. Ya, kutoka Rwanda.
Kwa hiyo Ben short ya Benjamin.
Kigali. Ya, wamefupisha. Wamefupisha lakini ni Benjamin. Wananiita Ben. Ukiniita Benjamin Kigali watu hawanitambui. Lakini ukisema Ben,
Sasa nakuwa ni mtu wa karibu sana natajua Benjamin sema.
mtu wa karibu sana ananiita Serugo.
Aha. Nice.
Nyumbani wananiita Serugo, lakini watu wengi wananijua kwa hiyo Ben. Yeah.
Pengine tungeweza kwa kuuliza kuhusu maisha yenu kabla muingie katika, tunajua kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu, mchungaji, wewe pia
Hapana, hapana.
unatoa ibada kwa njia tofauti. Kabla ya hapo maisha yalikuwaje?
Maisha ni mazuri.
Aha.
Ya, tuko sawa, nyumbani ni sawa na kanisani ni sawa.
Lakini kabla ya kanisa ulikuwa mtu wa aina gani? Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa msichana wa kupenda kipindi sana.
Aha.
Kuongea sana.
Kuongea sana, kupenda watu wanaongea sana. Mtu wa kusema sana.
Na kuimba pia ulikuwa unaimba?
Kuimba haikuwa sana sana. Nilianza kuimba na nishaingia kanisa.
Mkanisa. Kwa hiyo nyumbani hata zile za dini haukuwa unaimba hata kidogo, ama ulikuwa unaimba zile zingine?
Kidogo tu. Kidogo tu. Zile zingine? Hapana. Sikuimba zile zingine. Nilikuwa naimba kidogo lakini za kanisani.
Yeah.
Na kwa upande wako Bwana Ben, maisha yalikuwaje kabla ya wokovu?
Mimi sijui maisha yangu kabla ya wokovu. Mimi siyajui kabisa.
Hilo ni jibu la kisiasa hilo.
Ile ni ya kisiasa. Labda nitatafsiri kidogo. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Wakristo.
Ndio.
Nikakomalia hapo hapo. Tulikuwa tunaenda kwenye kanisani tukiwa bado watoto wadogo. So sijui maisha yangu nyuma ya kanisa, nje ya kanisa.
Ndio.
Sijui kabisa, lakini nilikuwa mtoto mpole.
Ndio.
Mpole, mambo machache, nasema mambo machache, lakini nawapenda watu, napenda kanisa, napenda Mungu, napenda omba. Yeah.
Na mlikuwa mna abudu katika kanisa moja ama ilikuwa ni kanisa mbili tofauti?
Mbili tofauti.
Yeah, zilikuwa mbili tofauti.
Aha. Kisha Mungu akakuelekeza sehemu nyingine ambapo ulikuwa unaitwa kwa karibu zaidi na Roho Mtakatifu.
Naona sasa mambo ya Roho Mtakatifu ni mambo mengine kabisa. Sasa kuna mara wewe unawaza vitu mingi, lakini na Roho Mtakatifu na yeye pia anawaza vingine. Sasa ukiomba sasa bora mapenzi ya Roho Mtakatifu atimie kuliko mapenzi yako.
Ndio. Amen.
Sasa niliomba kisha Roho Mtakatifu akaniongoza huko.
Sasa umeanza kuimba kanisani. Siku moja unaongoza ibada, unaangalia juu, macho yanagonga mtu fulani.
Hatukuwa mkanisa moja.
Ndio, najua mko mkanisa moja, lakini ile si sawa, na nimekupata hapo.
Hatukuwa mkanisa moja.
Mlikutania kanisani ama ilikuwa ni nje ya kanisa?
Nje ya kanisa.
Aha, so tueleze ilivyokuwa ulipomwona mara ya kwanza.
Nilikuwa na mfahamu, lakini hatukuwa naombea fasi moja.
Ndio.
Siku moja akakuja kwenye tulikuwa ministry ya Ala Ministries, kwa tulikuwa tunafanyia practice.
Alarm Ministries.
Ndio.
Akakuja kutujoin,
Akajoin, yeah.
akajoin sisi Alarm.
Hapo nilimwona hapo, nilikuwa namjua, lakini nikaona mtu mwenye anakuja ku join ministry, tukafurahi sana. Hapo akaingia ministry. After tukajuana sana. Baadaye akaniambia kama ananipenda.
Unakimbiza gari sana. Unakimbiza gari sana.
Akumbuke break. Kumbuka break.
Tumia break, naruhusiwa kutumia break. Yeah, amekuja kujiunga siku ya kwanza wakati mnafanya mazoezi.
Ni hivyo.
Roho ilikuwaje wakati huo? Uliweza kuimba, uliweza kupumua, ilikuwaje?
Nilianza mimi sikuwa najua kama yeye aliniambia after kama ile siku aliingia mu practice, alisikia roho inamwambia kama ule ndiye mke yako. Mke yako?
Mke wake.
Mke wako. Roho ikamwambia, roho yake ikamwambia hivyo. Mimi sikuwa najua. Nikaendelea, sikusikia kitu. After miaka
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo.
Kumbuka break.
Acha tuende kesi kwa upande wa Ben. So umeingia ndani ya chumba cha mazoezi. Ni kama ghafla upepo na pumzi imekatika.
Imekatika kabisa. Lakini si mara ya kwanza.
Tueleze kidogo. Aha.
Nilikuja nikaingia, tukafanya ministry pamoja like nyuma ya mwaka mmoja ama mwaka moja na nusu. Ndipo mbele when I was still at the university, tulienda omba fasi moja kwenye conference. Kisha there was a preacher anasema kama wewe uko na hitaji, uandika hitaji lako kwenye karatasi, kisha uilete hapa mbele.
Karatasi. Ndio.
Mimi nilikuwa ninawaza sasa nani atakayekuwa mke wangu. Nikaandika. Sasa nahitaji mke wangu atakuwa anafanana hivi, ana hizi criteria. Nikaandika zote.
Na ikiwezekana jina lake la kwanza lianze na C.
Hapana, hapana.
Hapo hapo sikufika hapo.
Sana. Nakutania tu, nakutania tu.
Hapo sikufika hapo. Lakini nikaandika hizo criteria. Kisha nikabeba karatasi. Sasa nyuma ya kujoin Alarm Ministries, tukaimba naye, tukafanya ministry pamoja. After 1.5 year nikaingia. Siku moja nilikuja kutoka kazini, kufika hapo nikaingia kwenye chumba cha mazoezi. Kumuona hivi nikasikia kama mkuki. Mkuki. Nikasikia neno kama mtu ananiongelesha eti huyu ndiye mke wako.
Ndio huyo.
Hapo hapo nikasema hapana, haiwezekani. Hapana. Sasa yeye alikuwa ni star. Huyu alikuwa ni star. Sikuwa najua kama itawezekana. Nikaanza kusema hapana, labda mimi
Umekosea.
nimekosea. Sasa hiyo weekend nikarudi tena kazini. Kurudi tena weekend ingine. Kufika nilimtazama tu hivi. Roho ikaniambia, lakini huyu ndiye mke wako. Tangia hapo hapo sasa nikasikia mapenzi yanaanza panda, sasa yanaanza panda.
Ndio.
Sasa mpaka wakati nilimwambia eti mimi nakupenda. Yeah.
Vizuri kabisa. Na kulingana na utafiti wangu naona hapa kama ili kabla ukubali yale maneno yake, naona kulikuwa na mauaji makubwa mengi sana ya kuku kabla ukubali.
Vile umetoa wapi?
Miaka 3 ya panda shuka, panda shuka.
Hapana, haiko.
Hazikuwa 3,000.
Haziko 3,000.
Ama tumeweka kidogo. Zilikuwa nyingi zaidi.
Hapana. Hizo zilikuwa zilikufa.
Nyuma.
Nyuma tulikuwa pamoja, tulikuwa family, tulikuwa couple. Zilikuwa na kufa na ilikuwa nataka nisikilisha Tufanye ministry si wawili.
Ndio. Ah.
Haiko kabla ya kuniambia kama ananipenda.
Ilikuwa kabla hiyo. Lakini hata vile miaka 3 jamani, kwa nini? Miaka 3 yote.
Nilikuwa sijaelewa hiyo.
Ah.
Nikasema mimi nataka kutumikia ministry ya sisi wawili, hapana.
Ndio.
Nilikuwa sijasikia hivyo kabisa. Nikasema sijasikia hiyo.
Mm.
Mwaka wa kwanza kaisha. Akakubali, akavumilia, mwaka wa pili kaisha.
Mm.
Ananiita, mimi namwambia sijasikia. Mwaka ya tatu nikasema huyu mtu ananiambia hivi kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Acha tu nikubali nisikie, nione ananibeba wapi, nione.
Mm.
Nikakubali.
Ah.
Tukaanza hivyo hivyo till now.
Ah. Vizuri kidogo. Turudi nyuma kidogo. Ulisema ulikuwa chuo, ulisomea nini katika chuo? University?
Nisoma agriculture.
Ah, kwa mkulima sasa.
Mimi
Wewe
Mkulima.
ni mkulima.
mkulima. Aha, na kawaida kama mkulima lazima uwe na uvumilivu.
Na uvumilivu kabisa.
Kwa hiyo hapo ndio kwenye ulitoa uvumilivu wa kusubiri miaka 3.
Wewe kabisa, wewe unafahamu kabisa mambo ya mkulima.
Na safari ya muziki imekuwaje? Na katika kutoa ibada pia kupitia muziki, kwani imekuwaje na ni yapi ambayo kama wasanii na wachungaji na wahubiri pia mnapitia? Najua kwamba mlikuwa na jina tofauti ambalo mlikuwa mnajaribu kutumia, lakini watu wakasema hatutaki hilo, tunataka tu BEN & CHANCE. Imekuwaje?
Ameshaeleza kama nilimwambia siku mingi eti mimi I have a vision.
Mm.
Ningependa tuingie kwenye vision ya uimbaji as a family. Sasa yeye akakataa, alikuwa bado hajaelewa.
Mm.
Lakini nikavumilia mpaka akaelewa. Kisha tukaanza sasa.
Yeah.
Kuanza tulianza na House of Worship Ministry.
Mm.
Lakini watu wakafahamu Ben and Chance kuliko House of Worship Ministry.
Mm.
Sasa tukasema ministry inaitwa House of Worship. Sasa majina yetu sasa anaanza sasa julikana kuliko
In
Ministry yenyewe.
ministry.
ministry.
Tutafanyaje sasa?
Mm.
Tukaamua tubadilishe hiyo, tutakuwa House of Worship lakini kwenye platforms acha kwanza tutie Ben and Chance, kisha tuanze ministry.
Mm.
Baadaye Mungu akiendelea ku expand, ku enlarge our ministry, tutaingiza sasa ndani hiyo ya House of Worship.
Yeah.
Lakini haikukuwa rahisi. Tulianza, is it 2016 or 17? Lakini 16 alikubali tukafanya nyimbo moja 2016,
Oh, 16.
Mm.
lakini hapo hapo
Acha tena.
tukaacha.
Mm.
Tulikuja kuimba tena 2019.
Mm.
Yeah, tukafanya nyimbo, hatukukuwa tunajua hizi social media platforms. Tukafanya nyimbo moja, kisha tukafanya ingine ya pili 2020, 2020. Lakini hiyo ya pili sasa ndio watu wamejua sana because it is somehow linked or connected to our history that we went through in our family.
Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa ndipo watu wameanza sasa kutufahamu na tunapata wapendwa wengi.
Ndio.
Yeah.
Na ukizungumzia hiyo historia ya familia ambayo hatutaingia sana, maana watu tayari washaisikia muda mrefu na hatutaki kwenda kufungua vidonda ambavyo vimepona tayari.
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine sasa kufanya kazi na bwanako inakuwaje? Maana hata mkivurugana lazima utamwona tu nyumbani.
Vizuri. Vizuri.
Aha.
Kama tuko mkazi tuko kazini, kama tuko nyumbani tuko nyumbani.
Sasa ukiwa pale kwenye stage nani ndiye anaongoza?
Mtumikie. Yeye anaongoza.
Aha. Na ukiwa
Sasa tunaongoza kama nani?
Aha, hapo sasa.
Kama pastor.
Kama mume ama kama
Yeye kutumikia kazi na
Ehe.
na mume wako?
mume wako ni vizuri kabisa.
Mm.
Mnakuwa na direction moja,
Ndio.
mnaelewa,
Mwelekeo.
mnaelewana,
Ndio.
mnafanya practice nyumbani.
Mhm.
Mnafanya vitu yote pamoja.
Eh.
Ni vizuri kabisa, ni vizuri.
Kama tukifika nyumbani ni Bwana nyumbani. Tukifika kanisani mu ministry ni pastor and hivyo.
Kwa upande wako Ben? Nao pia ni hivyo hivyo?
Unaona, Biblia inasema wakati Mungu alimuumba Adamu, alimwangalia tu anasema si vizuri aishi peke yake.
Ndio.
Lazima niumbe Msaidizi.
msaidizi.
Sasa unaona ukifanya ministry pamoja na mke wako, sasa ni kama uko na msaidizi.
Aha.
Hapo hapo sasa ukihitaji kila kitu namuuliza, ananipa advice, ana contribute. Unaona sisi tunafanya ministry katika nyimbo. Sana sana ni katika nyimbo.
Yeah.
Lakini nikikuja nimeandika nyimbo, sasa yeye anakuja na zingine ideas. Ananipa ideas, ananipa advices, kisha tunaingia, tunaenda. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kufanya kazi.
Kwa hiyo kama pale ukiandika Zaburi anasema bado ongeza ingine moja.
Ongeza ingine moja. Yeah.
Lakini sijui kuandika, sijui andika. Yeye anaandika yote. Naweza nikasema mu voice tufanye hivi.
Ndio.
Lakini maandiko yote ni yake.
Arrangements.
Zote ni zake. Sasa nani anakuwa manager wa team, nani?
Yeye.
Mimi ndio manager.
Sasa wewe ndio manager, kisha wewe unaangalia tarehe na coordination zingine zote. Vizuri. Na, sorry.
Yeah, sometimes when we are planning to do something, tunafanya tunasema wewe uta coordinate hizi mambo hizi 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 na wewe utafanya hizi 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 kusudi tufanye kazi zote pamoja.
Najua kama mnaimba kwa Kinyarwanda sana, lakini tunaona ni kama upepo unaanza kuelekea kwa baadhi ya wasanii wengine ambao wanaimba pia kwa Kinyarwanda ama katika lugha zao, wanaanza kubadilisha nyimbo kwa Kiswahili ama Kiingereza ama lugha zingine ili kufungua soko zaidi.
Yeah. Yeah.
Kuna mpango wote kama huo kwa upande wenu ama nyinyi mnashikilia tu pale tu kwa lugha ambayo mnajua na mnaelewa?
Tuko na mpango hiyo.
Yeah.
Tuko na nyimbo mbili za Kiswahili.
Aha.
Unasikia tunaanza kuingia na simu lugha nyingine yenye iko Kinyarwanda.
Ndio.
Na tuko na nyimbo nyingi za Kiingereza.
Aha. Zatoka.
Bado hatujatoa.
Bado hazijatoka. Hazijatoa, tutazitoa. Lakini tuko nazo.
Okay. Na mapokezi yamekuwaje katika tour zenu? Naona kwamba umefika Canada, sasa mko Australia.
Watu wa huku ni watu wazuri. Wanapenda watu, wanapenda Mungu, wanapenda hizo ibada, hizo maconcerts.
Sana.
Wanapenda sana. Wametupokea vizuri kabisa.
Wakati ulikuwa unasikia kuhusu Australia ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria ni fast penye siwezi hata fika hata siku moja.
Sababu ya umbali, sababu ya nini?
Sababu ya I couldn't imagine that I can get visa
Ulikuwa unadhani kupata visa zako ni vigumu sana?
easily. Yeah, ni vigumu sana. And Australia is not easy. Yeah, ni vigumu, si rahisi kupata visa hapa.
Si rahisi namna gani? Visa za kundio, hiyo ni kweli.
Especially when you are still young like myself. Aha. Tena ilikuwa ni mbali. Nilikuwa nasikia watu wanasema Australia ni mbali, mbali. Tena niliviona.
Na kwa upande wako mama, Australia ulikuwa unafikiriaje?
Fasi vizuri sana. Nilikuwa sikia na mimi nilikuwa sikia hatuwezi pata hizo visa. Lakini kwanza watu wa Australia na Canada ni watu wazuri kabisa. Wanatupenda sana kuliko gisi tulikuwa na waza. Ni watu wanapenda kuimba, wanapenda concert sana kabisa. Australia ni fasi tulikuwa na waza hatuwezi fika, lakini Mungu alifanya akatupatia njia, akatuwezesha tukafika.
Katuwezesha, yeah.
Ndio.
Na tutarudi nyingine siku.
Vizuri kabisa.
Asante.
Tukirudi nyuma kidogo kwa maandishi na kutoa nyimbo, unapoandika nyimbo unakuwa nafikiria pengine hii itapokewa vizuri kabisa ama hii sijui itakuwaje?
Hiyo mimi siwazi sana. Mimi nikiandika nyimbo mara nyingi ninaandika nyimbo kulingana na situation tuko tunapita.
Ndio.
Sasa nikiandika mimi tu ninaandika vitu vyangu. Lakini ninaamini kama Kuna watu wengine ambao there is so many people we share the same, yeah, the same conditions or situations.
Watu ambao wanachangia yale ambayo mnapitia.
Sasa mimi nikiandika testimony yangu, ninaamini kama there is other people who will be blessed because maybe I am trying to sing their life too.
Ndio.
Yani najaribu kuimba
Vitu ambavyo viko vinapitia
vitu vyao ambao wanapitia ndani.
Ndio.
Yes. Sasa siwezi jua kama huu wimbo wataushikilia aje.
Akuja kwa hata siku moja mnamaliza kurekodi, unasema unaona upepo ndani ya studio vile watu wamepokea, unasema hapa tumepata kitu.
Hapana.
But sometimes it happens. Eh? Sometimes it happens. Tunafanya wimbo sisi peke yetu tunaupenda. Tunaupenda sana, tunasikia unatugusa, unasikia ni nzuri kabisa. Lakini unasema maybe na watu wengine watapenda. Lakini bila confirmation.
Na kuna zenye mmerekodi, mmetoa kila kitu, lakini mpaka sasa bado mnafikiria tutoe tusitoe.
Yeah, kuna nyimbo moja tumefanya, tukatoa, kisha
Mkaifuta tena.
tukaifuta tena.
Kwa nini?
Lakini tulifuta juu ilikuwa na video ilikuwa imeshikwa vibaya.
Na video mbaya.
Ndio.
Tukasema acha tufute video, audio ikaendelea. Lakini tukawa tunasema Mungu akituwezesha tutafanya ingine video kisha tuitoe tena.
So mnapoingia pale kwenye stage ku perform, mara nyingi mnaona mna perform na live band na pia watu wanakuwa na ile interaction na watu ambao wamekuja kuona muziki wenu. Kama msanii inakupatia hisia gani ukiwa pale tayari katikati ya wimbo unaimba, inakuwaje kwa wale sisi ambao hatuna hicho kipaji cha kuweza kuimba mbele ya watu, wewe ambao uko tayari pale unaimba, uko katika tuseme sehemu ambapo pale wewe ndio unatawala sasa, unakuwa unasikiaje ndani ya roho na ukiona pia sura za watu ambao wanaimba nyimbo zako?
Aha. Mtu mwenye yuko mwimbaji hawezi sikia. Lakini ni vitu vizuri sana. Kama unaimba unasikia watu wanaimba na wewe, wanajua nyimbo zako zote.
Yeah. Unazijua nyimbo zako,
Unasikia unasema Mungu, mimi ni mtu gani wa kutoa nyimbo watu wanaifuata, wanaisikiliza, wanaipenda. Unasema sio mimi, unashukuru sio mimi, ni utukufu wote ni wa Mungu,
unashukuru tu, unashukuru Mungu.
Ndio.
sio wangu. Lakini vinafurahisha sana, sana kabisa.
Yeah. Na upande wako ni hivyo hivyo pia ama ni tofauti?
Yani hivyo hivyo.
Yeah. Na kuna mpango wa kufanya pengine collab na wasanii wengine wa Injili ama kwa sasa bado ni kuendelea kujenga brand yenu kwanza?
Mwezi mmoja unaopita tumeenda huko Tanzania. Tulienda huko Tanzania tukafanya collab na msanii mmoja wa huko Tanzania, Dar es Salaam. Lakini alikuwa sasa yeye ametuinvite.
Ndio.
Hiyo nyimbo tumefanya si nyimbo yetu, ni nyimbo yake.
Aha.
Lakini tumefanya collab. Sasa tuko tunapanga sasa kufanya collab na watu wengine from East Africa.
Aha.
Yeah. Hiyo ni mpango kabisa.
Na kuna uwezekano tuje kuona siku moja BEN & CHANCE na Israel ama bado?
Israel Mbonyi? Yeah, actually tuko na huo mpango.
Aha.
Tulikuwa tumefanya, tunasikilizana tufanye nyimbo pamoja, lakini because of the time, unajua he's a very busy man. Yeah. Yeye ameshaingia kiwango ingine, na kuwa busy sana, hatujaona wakati mzuri wa kufanya, lakini iko kwenye mpango.
Okay.
Na hawa wa South Africa kuna mpango wote kufika kule kufanya kazi na Wazulu ama bado?
Bado hatujawaza hiyo. Yeah.
Hatua moja baada nyingine kwanza.
Eh?
Step by step, eh?
Yes.
Yeah, step by step. Yeah.
Pengine kwa wale ambao ni wasanii chipukizi, wasanii ambao wanaanza katika Injili kuimba, wewe ambao umepitia kuanzia ile safari ya chini mpaka kwenye umefika saizi, unakuja Australia kuimba na kutoa ibada kwa wengine, unaweza kuwashauri vipi?
Waendelee tu kuimba, Wasikate tamaa, yes.
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Tena waendelee kutukuza Mungu. Hapana kujitukuza.
Aha, hiyo sasa.
Waimbe juu ya Mungu, hapana juu yao. Unanielewa?
Nakuelewa, nakupata hapa.
Okay.
Aha.
Wakiimba kwa juu ya Mungu, watafika mbali.
Ndio.
Na Mungu atawainua kabisa.
Na Mungu atawainua. Wakijiimbia hawatafika mbali.
Tukiendelea hapo kwa kutukuza Mungu zaidi ya kujitukuza, lakini bado kuna bili za kulipa. Mziki wa Injili unalipa ama ni kuomba Mungu zaidi?
Kuna pesa.
Pesa ziko?
Pesa ziko. Unajua pesa zote ni za Mungu.
Tuanze kuandika.
Andika.
Mwanze kuandika nyimbo. Kuna pesa.
Ukiandika kwa juu ya pesa hautapata.
Hautapata. Lakini ukiandika kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Sasa,
utapata.
Nani amezumba?
Atakupa.
Nani amezumba?
Mungu.
Sasa. Si mimi naandika kutafuta chenye ameumba.
Ukitafuta chenye aliumba hautapata. Tafuta Mungu kwanza, chenye aliumba kitafuata.
Unajua kuna kitu ambacho kina kupush, eh? Kufanya hii muziki.
Ndio.
Eh? Sasa ukiwa uko pushed by the money, labda utapata ama hautapata. Eh? Lakini ukiwa pushed na hiyo passion ya kufanya ministry ya kutukuza Mungu, Mungu hawezi kuacha hivyo hivyo. Anakupa pesa tu.
Kuimba unatoa pesa. Uende mu studio, ufanye video, unatoa pesa nyingi.
Ndio.
Ukifanya kwa jua unapata pesa, uko unatoa zingine hautapata. Lakini ukifanya kwa juu ya Mungu, Mungu Ataleta.
Ataleta.
Na utafanya zingine nyingi.
Na utafika hata Australia.
Utafika hata Tumefika, na sisi tumefika.
Tumefika bwana. Tumefika. Tumefika. Tumefika kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu kabisa.
Kwa ajili ya Mungu kabisa.
Kuna wasanii wengine mnafanya ibada ya kuweza kuhubiri na kutoa hapa neno la Mungu kwa watu. Katika pengine ile sekta ya usanii ambao si wa Mungu, wasanii kama kina Kitoko na wengine, je, kuna kuwa na wakati mnakutana na wasanii kama hao kuzungumza nao, kuwahubiria kidogo pia, ama mnalenga watu ambao hawako katika hiyo dunia?
Bado hatujafikiria kuwafikia. Lakini hao wote waliwahi kuwa Wakristo.
Wanajua Mungu.
Sasa mambo mengi wanajua.
Ndio.
Sisi tu tunawaombea na tunasubiri Mungu afanye kazi. Na siku moja watarudi kanisani tena wanafanya kazi pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Na hata collab zitafanywa.
Na collab zitafanywa.
Sana.
Kwa hiyo siku moja tutaona BEN na Chance na Knowless Butera.
Yeah. Why not?
Yeah.
Why not?
Vizuri kabisa. Pengine neno la mwisho la kuwapa moyo wapenzi wa muziki wenu na hata wale ambao pengine hawajapata kusikia nyimbo zenu, tukianza kwa mama.
Tunawapenda. Na Mungu anawapenda. Na cha pili tuko na platform zetu.
Ndio.
YouTube ni Ben and Chance.
Instagram, Ben and Chance.
Instagram, Ben and Chance. TikTok, Ben and Chance.
DistroKid, Ben and Chance.
DistroKid, Ben and Chance.
Na kwa kununua mziki wenu watu wananunua vipi? iTunes ama kuna sehemu zingine wanapata?
Yeah, ziko kwenye iTunes. Unaweza nunua, mtapata. Muziki yetu iko pale pale. Na kwenye YouTube wanaweza wakafollow.
Na
Neno moja tu, naweza waambia wasanii wa ndugu zangu, kumtumikia Yesu kuna faida. Hiyo hiyo tu. Kumtumikia Yesu kuna faida. Kumtumikia Yesu atakuinua. Yeah.
Vizuri kabisa. Tunashukuru sana kwa kutenga muda. Najua mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmetupa muda kuzungumza nasi. Tunashukuru, mbarikiwe na katika siku zinabaki za ziara yenu Australia, mbarikiwe na kazi iendelee vizuri.
Asante sana.
Na sisi pia tunawashukuru sana.
Karibu, karibu kabisa. Huyo ni Ben na Chance, wasanii kutoka Rwanda ambao wametembelea studio za Tanganyika TV, na kwa mara nyingine unaweza pata mazungumzo haya na interview kwenye mitandao yote ya Tanganyika TV, kwenye website yao tanganyikatv.com, na hata Instagram, TikTok na kwingine kote, andika @TanganyikaTV.
Hadi wakati mwingine tutakapokutana, jina langu ni Gode Migerano.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.